Marahaba sadakta. Juzi nimepata story ya kwamba ati kuna bwana fulani alishikwa na akapigwa na umati kwa sababu ya kumbaka msichana mdogo. Wamama ama kina mama wengi walikuwa wamekasirika wakipiga kelele, na baadhi yao walikuwa wanasema, si hata angeniambia mimi si, hatungemnyima, mbona anaendea mtoto? Walilia sana. Popote ulipo, karibu kwenye makala ya Askari wa Lugha, kipindi Kiswahili Burudani kwenye channel yangu ya Labaan Shabaan kwenye YouTube. Kama ndio mara ya kwanza unaingia, nasema shukran sana. Chukua muda mdogo tu, muda mfupi, ka subscribe ili uwe miongoni mwa watu wa kwanza kabisa kutazama makala ambayo napakia hapa, makala ambayo yanahusu Kiswahili. Nami nasema hapa ni Kiswahili Burudani. Leo nafafanua methali gani? Mficha uchi hazai. Uchi ni siri, siri kama pengine sehemu za siri na vitu kama vile ashakum, ya kwamba ukificha, usipovua utazaa, au sio? Hamadi kibindoni, silaha iliyo mkononi. Kwa hivyo methali hii kwa maana kabisa ni kwamba usiposema shida zako hutasaidiwa. Usiwe wale wa kujigamba gamba ati mimi, mimi ndo nani mimi, na kumbe una tabu kule ndani unaungulika. Kwa hivyo sema matatizo yako, utapata msaada. Otherwise utakuwa unaumia. La sivyo itakuwa ni tabu kwako, hutapata msaada. Hamna mtu anakuangalia hivi, anakuchunguza, anasema huyu ana tabu. Na hata wakikwambia una tabu unajisema mimi niko sawa, niko sawa. Hamna. Mficha uchi hazai.